Changamoto hii inawakabili zaidi wenye viwanda na wajasiriamali. Viwanda vyetu vingi vinazalisha chini ya uwezo kutokana na upungufu wa malighafi na vifungashio ambavyo vinauzwa kwa bei kubwa, baadhi havina ubora na pia havipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha tena Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na sekta binafsi kushughulikia jambo hili. Ninaitaka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Kilimo, Mifugo na Uvuvi na hata Wizara ya Maliasili kufanya jitihada kubwa ili pamoja na mambo mengine kuelewa mwenendo, kwa Kinyakyusa inaitwa dynamics nimeambiwa. Kwa hiyo kuelewa mwenendo wa masoko ya mazao ikiwemo utaratibu wa kuchumbia katika ununuzi wa mazao, lakini pia vipimo vinavyotumika ikiwemo lumbesa ambayo Mheshimiwa Waziri amelieleza, uendeshaji wa maghala ya nafaka na mazao mengine, udhibiti wa ubora na upangaji wa bei kwa njia ya kuhodhi masoko ambayo yanawakandamiza wakulima maskini, na taasisi nilizozitaja zichukue hatua stahiki kuwanusuru wakulima wetu. Kwa sababu hiyo, napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Lumbesa sasa hapana. Kwa hiyo mazao kama viazi, vitunguu, mpunga sasa yauzwe kwa kupima kwenye mizani, na ifanyike hivyo katika mikoa yote. Narudia, lumbesa hapana. Mazao yauzwe kwa kupima kwenye mizani, na hili lifanyike katika mikoa yote, na ninawataka waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mkasimamie hili. Na kwa upande wa halmashauri, faini za lumbesa isiwe chanzo cha mapato. Lakini kama ninavyosema, upande wa mazao, uuzaji wa mifugo pia tuanze hatua sasa, mizani itumike kwenye minada. Lakini vile vile maafisa ugani hawapaswi kukaa maofisini wala kuvaa suti. Lakini vile vile maafisa ugani wenyewe hawana budi kuwa na mashamba darasa ili waweze kutoa elimu kwa vitendo na sio kwa nadharia. Hili ni jambo muhimu ili kuleta motisha na hamasa kwa wakulima na wafugaji wetu, lakini pia kuongeza tija. Jambo la tatu, napenda kuziagiza taasisi zetu za utafiti kujiongeza na kutafiti mbegu ambazo zinazaa zaidi, lakini pia mazao mapya ambayo yanastawi vizuri katika kila mkoa. Nawaomba sana tuachane na mazoea. Lakini pia kwenye upande wa teknolojia, ninapenda kuhimiza taasisi zetu za umma na taasisi za binafsi kuweka nguvu zaidi katika kubuni mashine kwa ajili ya kusindika na kuongeza thamani ya mazao na bidhaa mbalimbali tunazozalisha. Sasa hapa nataka pia nitoe agizo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameongeza sana fedha za utafiti na uzalishaji wa mbegu. Kwa mfano, taasisi yetu ya utafiti wa kilimo TARI, bajeti yake imeongezwa kutoka shilingi bilioni 11.6 mpaka shilingi bilioni 40.13. Taasisi yetu ya mbegu ASA bajeti yake imeongezwa kutoka shilingi bilioni 5 mpaka bilioni 43.7. Sasa Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Kwanza mhakikishe fedha hizi zinatumika ilivyokusudiwa, lakini vile vile maeneo yote ya taasisi za utafiti na taasisi za uzalishaji wa mbegu haya yapewe hati za umiliki, lakini pia wayazungushie uzio. Ninawataka pia viongozi wa taasisi hizi nao wafanye kazi kweli kweli. Tunataka kuona mabadiliko na tija kubwa zaidi.